Baada umeme kukata, watu wa karibu wakawa wanaona mwanga. Kipara kikawa kinaakisi, yani jua kali lilipochoma likaakisi, yani ikawa mbalamwezi.
Yaani wewe mwanamke nakuchukia. Umelizika mimba yangu imeharibika.
Yule ajiandae mkataba wake tumalize naye biashara.
Sawa sawa bosi.
Kwa unachokuomba kakaangu, mimi na wewe tushikamane juu ya kumrekebisha huyu bwana.
Sawa.
Ili akae kwenye huo mstari, maana sio anakubali afu baadaye anatoka ndani ya mstari. Kwa hiyo mimi nishaongea, wewe nakuomba tusaidizane wote wawili.
Nilikuwa na ndoto za dhahabu, nikazifunga kwa minyororo ya tabu. Moyo kanong'ona, haya ni maamuzi yako. Nilipenda sana, nikaibiwa amani kwa jela ya hisia, nimefungwa na maneno ya zamani. Maisha ni yangu, maamuzi ni yangu. Nilikosea, lakini si mwisho wangu. Nimeanguka, lakini nasimama tena. Maisha ni yangu, safari ni yangu.
Hivi yule mshikaji ananichukuliaje? Ananichukulia boya sana eh? Mimi kweli kabisa? Anijui vizuri mimi. Oa, anijui vizuri mimi. Oa. Ngoja. Kabisa? Mimi. Ah, ngoja nikamuonyeshe. Mwenye mzembe mzembe mimi.
Nilikuwa na ndoto za dhahabu.
Hapo mwanangu unazingua. Wewe ndio umesababisha yote haya. Oya, hebu achia kisu hichi. Oya, achia kisu basi. Ah, tulia hapo. Tulia hapo. Oya, sasa sikieni.
Halo baba.
Halo mwanangu, ujambo?
Sijambo, shikamoo.
Marahaba, vipi mnaendeleaje hapo nyumbani?
Si wazima, tunamshukuru Mungu, sijui nyie huko.
Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kabisa. Mwanangu, kuna jambo nataka tuongee kidogo.
Ndio baba, jambo gani?
Yaani kuna jambo nataka tuongee. Yaani Uko umeolewa na mume wako mwanangu, siku hizi hatukumbuki nyumbani, matumizi hatukumbuki mwanangu. Kwani kuna changamoto gani kule?
Hamna changamoto baba, ila nilikuwa tu nataka nipange safari nije huko. Nafikiri nikija tutazungumza zaidi.
Kumbe ulikuwa na safari ya kuja.
Mm.
Haya bwana, shida nyingi ndio tu mimi nikutakia safari njema. Karibu sana pia nataka nikumbuka sasa.
Haya sawa, asante baba.
Haya, safari njema.
Haya, mbaki salama.
Baki salama. Haya, asante.
Haya sawa.
Nilikuwa na ndoto za dhahabu, nikazifunga kwa minyororo ya tabu. Moyo kanong'ona, haya ni maamuzi yako. Nilipenda sana, nikaibiwa amani. Kwa jela ya hisia, nimefungwa na maneno ya zamani. Maisha ni yangu, maamuzi ni yangu. Nilikosea, lakini si mwisho wangu. Nimeanguka, lakini nasimama tena.
Nyi wanangu, mbona mnazingua? Mna shida gani? Wanaume wazima mnakaa mtaani mambo kuzushiana zushiana mambo ya kijingajinga. Wamgisha, nilikwambiaje juzi? Wewe mwanangu, mbona usikii wewe? Uko unataka uende jela? Hivi ungemtia kisu huyu ungefanyaje hapo? Sishakwambia tulia. Sasa nisikilizeni kwa makini. Mimi juzi kati hapa nimepata kazi kwenye kampuni moja kubwa. Na nafanya vitu vingi pale. Itabidi nyinyi tushirikiane tufanye kazi. Mwache ujinga mnaofanya huu. Mmenielewa?
Alafu bro, unajua kuna majuzi hapa nimekuona mpiga suti kali afu umesuka hivi nini. Sasa mbona umefumua bro? Unajua kama sehemu yenyewe ndo ya mazingira kama haya ya kusukasuka nini kuwaka na suti fresh bro, mimi niunge humo, mimi naelewa hivyo.
Namshukuru Mungu nimepata kazi sasa hivi. Na kampuni niliyopata kazi naamini nitatimiza malengo yangu.
Wow, mdogo wangu. Umepata kazi?
Ndio.
Hiyo kazi zingatie malengo yako yatimie, na vile vile uweze kuitunza familia yako. Yaani ni jambo la kushukuru Mungu.
Haya mambo yetu yote yanayotokea haya kwa sababu hatuna kazi. Na nitangulize kwanza samahani sana kwa haya yote ambayo yametokea. Unajua yule jamaa mimi aliniambia kuhusu masuala ya milioni 40.
Sasa yale mazingira tu ya kazini. Lakini mimi nataka nifanye kazi na nyinyi. Kuna kitu umezungumza hapa. Iweje kule ukapewa mchongo wa hela ndefu, utaisaliti kampuni wewe?
Ah, hamna bro, zile zilikuwa njaa. Zilikuwa njaa, tunasikujua anaenda kumfanyia nini mwanangu.
Sasa na shida ya watu hawa
Wawili.
ili gang ikamilike, tunawapataje? Nataka watu wawili wenye nguvu na akili, wanaotumia akili. Maana biashara yetu inahitaji nguvu na akili.
Vani, Vani, usiongee chochote. Naelewa kila kitu, naelewa kila kitu Vani. Uliapa kukitumikia chama, lakini umeshindwa kutimiza masharti ya chama Vani. Lakini ni vipi umeshindwa kutimiza ahadi yako? Ni vipi umeshindwa kutimiza masharti yako?
Master, Nimefanya kila jitihada, lakini dakika za mwisho dili limefeli mwishoni.
Na kama ni pesa kwenye chama ulizipata na ukazitumia Vani. Lakini vipi kuhusu kafara?
Tunapata tu brother.
Vijana sio shida. Mimi si unajua ndo mtaani kwangu hapa.
Ndo nahitaji sasa hivi, tunapataje?
Hayo hamna shida.
Wako wapi sasa? Na wewe una leseni kwanza?
Chapu tunawapata. Leseni ipo yeye naye. Nilikuwaga dereva mimi.
Maana kazi yetu ni ya kusafirisha magari. Tunauza magari, kwa tunahitajiki madereva.
Hamna shida bro. Mimi uhakika.
Nasafirisha gari Arusha, Mwanza.
Wewe nisikize mimi fresh chap tu nini.
Atuondoke sasa, ndo nataka unipeleke.
Basi hamna noma, tuondoke.
Basi fresh twende.
Hamna noma. Mwanangu.
Nipe nafasi ya mwisho. Naomba siku 2. 2 days. Nitahakikisha mtu atakuwepo hapa mahali hapa.
Nafasi. Unahitaji nafasi. Nafasi ipi unayohitaji wakati nafasi nimeshakupa? Wakati unaingia kwenye chama ulikubaliana na kila kitu Vani. Lakini nikukumbushe kitu kimoja. Weka kwenye akili yako, ndani ya moyo wako Vani, kuna watu ambao unawapenda sana. Sasa vipi kuhusu hao watu?
Ehe, shoga yangu. Juzi nimeenda Manzese. Kwenda Manzese, nimeenda kuchagua nguo, simeweka kibegi chini kimeibiwa. Itakuwaje sasa? Zaidi ya kupiga ukunga na kutembea kwa miguu.
Wewe ulirudi vipi nyumbani?
Nimetembea kwa nguo kama Mafarisayo.
Pole sana.
Zimu hilo.
Wewe unamjua?
Namjua sikichaa huyu.
Dameli!
Nini tena?
Jamani Dameli, tumezamiwa huku.
Nini tena?
Wewe toka uone.
Wewe toka uone.
Kuna nini?
Hapana master. Familia yangu msiguse kabisa. Nakuomba sana master. Najua kiasi gani familia yangu naipenda. 2 days nitakuletea mtu hapa na kafara itafanyika.
I trust you Vani, I trust you.
Master, nafasi ya mwisho naomba.
Sawa. Unaweza ukaenda Vani. Unaweza ukaenda. Lakini zingatia, Satan anahitaji. Anahitaji Vani. Ni faida yako, sio faida yangu. Unaweza kwenda Vani.
Asante sana master.
Kuna kichaa humu ameingia ndani. Njoo muone.
Kichaa tena?
Ndio.
Kwani huyu vipi?
Jamani, mimi sio kichaa.
Wewe sio kichaa, una akili timamu kwa hivyo?
Kaingia ingiaje humu ndani?
Alafu mbona kama anataka kama kufufuka?
Kwani mmeacha mlango wazi?
Nini?
Tangia lini ukapona kichaa wewe?
Sio kichaa mimi jamani.
Wewe nani sasa?
Mimi ni binadamu kama nyie.
Anakuja na fimbo.
Amka Jona.
Huyu akatuchapa bure. Tena umekuja na fimbo kabisa, nataka utuchape kabisa, yani inaonekana kabisa.
Jamani, mimi sio kichaa jamani. Naombeni tu msaada kwenu nibadilike kwa hali hii nilionayo.
Msaada?
Ubadilike vipi? Ilikuwaje ukafikia hatua hiyo?
Nimefika hapa niombe msaada kwenu.
Hey, nani aishi na mzimu ndani?
Msaada? Ilikuwaje ukafikia hatua hiyo?
Ni maisha tu dada yangu.
Una wazimu, peleka kichaa wako huko.
Tena mimi hata usinisogelee.
Subiri hapo hapo, siwazuri wadogo zangu.
Hadi kapumulie nje ya geti.
Tafadhali ninawaomba.
Tafadhali hiyo vipi?
Sikilizeni niwaambie kitu wadogo zangu. Tumsaidie maji akaoge, tumpe na nguo abadilishe, tuone.
Hapo hapo. Maji ya koge nani? Huyo zimwi?
Ni maisha tu jamani, ila naombeni msaada kwenu.
Jona, msaada tu.
Mimi huyo namjua ni kichaa jamani, hawezi kuingia humu ndani jamani, familia yetu itapata ukichaa. Hiyo laana.
Nyie mbona mpaka amesema hivyo kaoge bana pale bafuni.
Mimi nakusaidia, nakupa maji unaenda kuoga. Sawa? Na nguo nikuone katika muonekano mwingine.
Asante dada.
Haya, karibu.
Jamani, hiyo ndoo atakayoogea, sitathubutu kuogea hiyo ndoo.
Mbona anaonekana ana shida?
Nilikuwa na ndoto za dhahabu, nikazifunga kwa minyororo ya taabu. Moyo kanong'ona, haya ni maamuzi yako.
Oya Roma. Kwaje?
Kama
Oya uhakika.
Nyama mwanetu sana tu.
Naona fresh.
Kama kawa mwanangu.
Da. Sema nini wanangu? Hapa kuna mchongo.
Mzee michongo.
Unaona? Naona washikaji wale pale nimekuja nao. Hapa wana mchongo.
Chongo?
Mchongo wa hela.
Chongo la nini mwanangu?
Si unajua mipango ya hela town hapa. Nyinyi kama vipi nini? Tuendelee mkawasikilize pale chap kwa haraka nini fresh.
Jamaa miyeusho mwanangu, mchongo wako je kutimia.
Hamna white, mimi nakwambia michongo ya hela afu chap tu.
Mimi sina kujua brother, mara ngapi umezingua?
Hamna hiyo chap tu pale mnasikiliza nini fresh.
Au sio?
Usije ukatufelisha.
Uhakika?
Mimi nakwambia michongo ya hela babu, nakufelisha vipi mwanangu?
Uhakika.
Poa, twendeni basi chap basi.
Nilikuwa na ndoto za dhahabu, nikazifunga kwa minyororo ya taabu. Moyo kanong'ona, haya ni maamuzi yako. Nilipenda sana, nikaibiwa amani kwa jela ya hisia.
Nikija kusikia siku yoyote kikatokea kitu chochote cha kakaako kushtukia huu mchezo ambao unaucheza, roho yako itakuwa halali yangu. Alafu kingine, jana ulikuwa unamwambia nini kakaako? Na kutazama kwa macho mawili, weka kichwani na zingatia. Sawa. Ah, shemu kama shemu. Tupo hapo bwana, najaribu kumtengenezea mazingira kidogo. Sijua dadako afurahi bwana. Baby.
Vipi, mbona kaloa maji?
Haya si shemeji nilikuwa najaribu, umeona kama mimi mwenyewe alinimwagia sema imekauka. Yaani unacheza mchezo wa, unajua mchezo wa kidalipo. Umeshasikia ule nyimbo? Dali kidalipo kidaliso. Sasa ile nyimbo nilikuwa najaribu kuintroduce hapo. Baby. Yaani ukiona mke kama huyu ni mpole sana dadako. Alinimwagia bwa.
Unasema vipala vichekeshi leo vinachekesha. Usikii ninachokiongea?
Yaga. Vinachekesha.
Yaani leo kuna mtu alikuwa anadai pesa yangu yani. Yaani nikanitibu. Nipo ndani.
Unajua shemeji, sometime haya maisha kuna muda unabidi mtu akupandisha hasira zako zipande mpaka juu, zikishuka uweze kuzicontrol. Sasa hapo umejifunza kitu kimoja kinaitwa kwenye science kinaitwa biologistas. Shemeji kapumzike, nitakuchanganya sana.
Na hii hasira leo ningemalizia mtu hii hasira hii. Nipo ndani.
Ningejichanganya. Ole wako. Umeona hapa? Yote ungekuwa unanisikiliza yote asingetokea. Zingatia nilichokuambia leo, chumba cha wageni kulala. Mimi sitaki usumbufu. See you. Uhu, kipara huyo.
Oya Msukuma.
Oya, Shwari inakuaje baba?
Mambo vipi? Fresh mwanangu, uko geto akupai mwanangu. Ishi ngapi kwanza?
Mwanangu hiyo 100 100 tu babu hapo.
Oya, msukuma vipi?
Oya.
Oya vipi? Mbona unakaa kuna udemu vipi mwanangu?
Da mwanangu. Da mwanangu msaidie babu. Ningekuwa sina duka hapa. Ah mwanangu ningekusaidia babu.
Vipi sasa tunafanyaje anakaa wapi?
Da, yupo hapo nyuma tu yani. Da mwanangu.
Wapi? Peleke wapi?
Hapa kati tu nyuma. Umeona?
Oya msukuma uko kwa watazingua.
Babu, si hawana shida.
Akuoni kimpeleka kwa haina shida.
Haina shida yani. Hebu msaidie babu.
Basi poa mwanangu. Binti yenyewe mzito mwanangu.
Mwanangu.
Sio poa.
Nilikuwa na ndoto za dhahabu, nikazifunga kwa minyororo ya taabu. Moyo kanong'ona, haya ni maamuzi yako. Nilipenda sana, nikaibiwa amani. Kwa jela ya hisia, nimefungwa na maneno ya zamani. Maisha ni yangu, maamuzi ni yangu.